Habari za muda huu ndugu msikilizaji. Kwa majina naitwa Frank Anthony Majaliwa, kwa taaluma ni mfamasia ama mtaalamu wa dawa za binadamu, lakini pia ni mtafiti wa dawa za binadamu pamoja na matibabu. Na leo tutaangazia eneo la matumizi sahihi ya dawa, lakini tutaangalia pia baadhi ya madhara ambayo unaweza kuyapata kama hautatumia dawa vizuri. Kwa hiyo kwa kuanzia, tuanze kwa kuangalia unaposema matumizi ya dawa hasa ni unamaanisha nini? Kwa hiyo matumizi ya dawa kwa usahihi ni pale ambapo dawa sahihi imepewa kwa mtu sahihi, ili atumie kwa dozi sahihi, ili atibu shida sahihi na kwa muda sahihi. Na pia mtu huyu inabidi afuate maelekezo sahihi ya kutumia dawa hiyo. Na kwa kuanza, labda tuangazie kosa kubwa ambalo linafanyika na watu wengi kwenye matumizi ya dawa hizi. Kuna ile kwamba mtu anakwenda kupata dawa alafu anaambiwa dawa hii labda tumia mara tatu kwa siku, labda vidonge viwili mara tatu kwa siku, vidonge vitatu labda mara mbili kwa siku au mara moja kwa siku. Kwa hiyo tuangalie nini maana ya haya maneno. Kwa hiyo unapoambiwa utumie dawa mara kadhaa kwa siku, inabidi utafute masaa ambayo siku inayo, ambayo ni masaa 24, alafu ugawanye kwa ile idadi ya umeambiwa unywe mara ngapi. Mfano ukiambiwa kunywa mara tatu kwa siku, maana yake utabidi uchukue 24 ambayo ndio masaa ya siku, ugawanye kwa tatu ambapo utapata masaa 8. Kwa hiyo dawa ambayo umeambiwa unywe mara tatu kwa siku, maana yake unakunywa kiwango ulichoambiwa kila baada ya masaa 8, na sio asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu ukisema hivyo asubuhi inaanzia tuseme labda pale saa 12, hiyo ni asubuhi, alafu unaenda mpaka saa 5:59 bado ni asubuhi. Kwa hiyo ukisema unywe asubuhi, mchana na jioni, mwingine anaweza kukumbuka dawa akanywa kwenye saa 4 asubuhi, alafu kwenye saa 7 mchana pia akanywa, alafu kwenye saa 2 usiku pia akanywa. Ukiangalia gap kati ya dozi ya kwanza saa 5 mpaka saa 7, dozi yake imechukua masaa, difference ya masaa mawili. Kwa hiyo hiyo sio sahihi, na tutaangalia hapo mbele nini yanakuwa madhara ya kutumia hiyo dawa kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo ukiambiwa utumie mara mbili kwa siku, maana yake unaangalia siku masaa 24 gawanya kwa mbili masaa 12. Kwa hiyo utakunywa kila baada ya masaa 12, ambayo ukinywa saa 1 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Ukiambiwa mara moja kwa siku, maana yake ni masaa 24, unakunywa dawa muda huo huo. Kama ni saa umeambiwa unywe saa 2 asubuhi, ni saa 2 asubuhi kesho yake. Hiyo kwa kesi ya masaa 24. Baada ya kuangalia basi tuangalie yapi inaweza kuwa ni madhara ya kutumia dawa hii nje na maelezo ambayo umepewa. Madhara ya kwanza kabisa ambayo ni madhara makubwa yanayoenda kuikabili dunia ndani ya miaka ijayo ni usugu wa dawa, yani dawa kushindwa kufanya kazi yake ambayo imekusudiwa. Mfano mtu akiwa anakunywa dawa ambavyo anataka yeye na sio kwa maelezo sahihi, maana yake wadudu ndani ya mwili wake wanaweza kuisoma hiyo dawa vizuri na kuandaa mbinu mbalimbali za kuivunja dawa hiyo na kuifanya isiwe na ufanisi. Kwa hiyo baada ya muda unakuta kwamba wadudu alionao yeye ambao anaweza kuwapa watu wengine, anawapa wadudu ambao tayari wameshakuwa sugu kwa dawa fulani. Kwa hiyo hii ndio maana sasa ukitumia dawa fulani unasema nimetumia dawa fulani vizuri lakini haijanisaidia. Wengine wanasema dawa imedunda, kumaanisha kwamba pengine inaweza ikawa imeshapata usugu dhidi ya wadudu ambao mtu fulani alitumia bila kufuata maelekezo sahihi ya matumizi ya dawa. Na hapa zaidi tunaangalia dawa za kutibu wadudu kama dawa za fungus, antibiotics, dawa za bakteria, antiviral, dawa za virusi na kadhalika na kadhalika. Madhara mengine ni kuharibu organi zetu za ndani. Mnavyofahamu dawa ni kemikali ambazo zinaingia mwilini, na zikienda mwilini kuna organi maalum kwenye mwili ambao kazi yake ni kuvunja vunja dawa hizi ili zisiweze kubakia mwilini zika accumulate ama zikarundikana na kumpelekea mtu apate shida. Sasa usipotumia dawa kwa usahihi, kuna dawa ambazo usipotumia kwa usahihi zinaweza kuharibu organi zetu za ndani. Mfano mzuri wa dawa ambayo inatumika sana lakini ina shida sana kwenye upande wa ini ni dawa ya paracetamol ama Panadol.
Ni dawa ambayo ukitumia vizuri ni dawa rafiki sana kutibu maumivu pamoja na homa, lakini ukitumia bila maelezo sahihi ama uka overdose, ukatumia kwa frequency ambayo sio sahihi, yani ukatumia zaidi ya idadi ambayo umeambiwa kwa siku moja, labda mtu umekula vidonge viwili mara tatu, ukaona maumivu yanaendelea, ukaamua unywe vidonge vinne, ni dawa ambayo inaharibu ini sana. Dawa nyingine ni dawa ambazo zinaweza kuharibu sana upande wa figo. Dawa hizi ni dawa kama dawa za kutibu maumivu kwenye group la NSAIDs. Dawa kama maarufu sana ambayo tunatumia ni hizi aspirin, ibuprofen, ni dawa ambazo zinaharibu sana figo kama zikitumika kwa muda usio sahihi. Kwa hiyo ukiwa unatumia dawa, labda dawa ambayo ibidi utumie kwa masaa 8, tofauti ya masaa 8 kati ya dozi moja na dozi nyingine, wewe ukatumia kwa tofauti ya masaa 2, maana yake unazipa zile organi za ndani uzito wa kufanya kazi, kwa sababu ilibidi zifanye kazi kila baada ya masaa 8 kuchuja dozi moja, lakini ndani ya masaa 2 mtu amekwisha ongeza dozi nyingine, na hiyo inazidi kuziharibu organi zake za ndani. Kwa hiyo ni madhara makubwa ambayo tunaweza kuyapata kwa kutumia dawa kwa kutokupata ule usahihi. Lakini ukiachana na madhara haya ya kiafya, kuna madhara mengine ya kijamii kama tulivyosema hapo awali, kusambaza ugonjwa ambao tayari umekuwa sugu. Hiyo zikawa ni moja kati ya madhara ya kutumia dawa vibaya. Lakini kingine ni gharama za kiuchumi au hasara za kiuchumi, kwa maana ya kwamba dawa zikiwa ziko sugu, maana yake tutahitaji kutumia gharama kubwa kununua dawa zingine ambazo zitakuwa ni class ama daraja la juu ili ziweze kutibu gonjwa hilo. Watu wafahamu kwamba kwenye matibabu tunatibu kwa madaraja. Kuna dawa daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu na kadhalika. Mara nyingi daraja la kwanza linakuwa ni gharama ya chini kuliko daraja la pili. Kwa hiyo daraja la kwanza litakaposhindwa kutibu kwa sababu ya usugu ambao ulikuja baada ya kutumia dawa vibaya, maana yake tunakupeleka kwenye daraja la pili ambalo ni gharama kuliko lile daraja la kwanza. Lakini sambamba na hapo kuna madhara mengine mengi kama inaweza kupelekea kifo ama gonjwa kuwa sugu. Yani kama ulitakiwa kutibiwa labda na dozi ya siku 2 na ukapona, basi unaweza kukuta kwamba umepata ugonjwa ambao umekupelekea mpaka kulazwa hospitali ama kwenda kabisa kwenye kitengo cha ICU, ukawa ni mgonjwa ambaye pengine yupo kwenye hatari ya kifo. Kwa kumaliza, naomba tu nitoe ushauri kwamba watu watumie dawa hizi kwa usahihi. Lakini kuna jambo moja la msingi pia la kuliongelea. Dawa hizi zinatumika kwa maelezo sahihi ambayo yanasaidia dawa ifanye kazi, na watu inabidi wafahamu. Mfano dawa za malaria ambazo tunaita ALU ama mseto kwa Kiswahili ni dawa ambazo ukinywa inabidi upate na chakula chenye mafuta kama maziwa.